الحمد لله، الحمد لله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه، فبفضله ولطفه تتواصل النعم، وبإحسانه وعطائه ينعم البشر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، له الرحمة الواسعة، الذي لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فأوصيكم أيها الإخوة ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala pamoja na kuihusia nafsi yangu kudumu katika jambo hilo, kuhusiana katika takwa. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hakulianza kwetu sisi umati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali ni jambo ambalo wameanza kuhusiwa waliopita kabla yetu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu, Mayahudi na Wakristo, katika nyumati za kabla yetu sisi. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika bila ya shaka yoyote tuliwapawasia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na tukakupeni wasia nyinyi watu wa umati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia gani? Anittaqullah, ya kwamba muogopeni Allah, mcheni Allah. Fausikum ayuha alikhwatu wa nafsi bitaqwa Allah, basi ninakuhusieni ndugu zangu kama nami ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fattaquhu wa raqibuhu, mcheni Allah na muwe na nidhamu katika sheria zake, muchunge sheria zake, muchunge ibada zake, muchunge amri zake, mukae mbali na makatazo yake. Wadharu dhahira alithmi wa batina, na muachane kabisa kabisa na dhambi zilizo wazi na zilizofichikana. Fa inna dhunuba wal atham, kwani hakika ya madhambi ndugu zangu Waislamu, aslu kulli bala'in wa masdari kulli fitnatin, ndiyo asili ya mabalaa yote na ndiyo chimbuko la fitna zote unazozifahamu zinatokea katika ulimwengu. Asili yake ni dhambi tunazozifanya.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumza mada yake atharu dhunubi wal maasi, athari ya dhambi. Wal athamu wadhunub, na haya madhambi ndugu zangu Waislamu, sababu kulli fasadin fil barri wal bahri, ndio sababu ya kutokea maharibiko katika nchi kavu na baharini. Unapoiona nchi kavu ina matatizo na majanga ya kila aina, wafanya biashara wakubwa wakubwa wanalia, wanalalamika, wanapata maafa, biashara zao zinataifika, wanakula hasara. Wafanya biashara wadogo wadogo wanalia, biashara haziendi. Raia wa kawaida, viongozi wote wanalia, ni kwa sababu ya dhambi tunazofanya. Baharini watu wanakwenda, upepo mkali, kinachokwenda kutafutwa hakionekani, kikipatikana kinapatikana kwa kiwango kidogo, kikija juu kinauzwa kwa bei ghali. Huu si ufisadi mdogo ndugu zangu, ni kwa sababu ya machumo tunayoyachuma wenyewe. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, unadhihiri ufisadi baharini na nchi kavu, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ya machumo yanayochumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe baadhi ya yale walioyachuma walioyafanya. La'allahum yarji'un, ili wapate kurudi na kuangalia kule tulikoharibu au tulikotoka tumeharibu, turudi tunakokwenda siko, tumeshika njia sio, turudi tukae katika mstari wa nidhamu ya Mola wetu. Suratu Rum aya nambari 41. Ayuha al-ikhwatu almu'minun, enyi ndugu zangu waumini, ma nazala bala'un illa bidhambi, haiteremki adhabu wala halipatikani balaa lolote katika ulimwengu huu isipokuwa kwa sababu ya dhambi. Wala rufi'a illa bitauba, na haliondolewi balaa hilo isipokuwa kwa kutubia. Ukiona limekuja balaa ni kwa sababu ya dhambi, na ili liondoke balaa lile ni lazima wanadamu tukubali kurudi kwa Mola wetu, tuache inadi, tuache ukorofi, tuache kuendelea na dhambi. Fakullu sharrin wa bala'in, basi kila shari na balaa unaloliona, bisababi dhunubina wama kasabathu aidina, ni kwa sababu ya dhambi zetu na machumo ya mikono yetu. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, na msiba wote unaokupateni ni kwa sababu ya machumo ya mikono yenu. Hakuna msiba unaokupateni, hakuna matatizo na majanga yanayokupateni isipokuwa ni kwa sababu ya machumo ya mikono yenu. Wayafu an kathir, tena basi Allah mengi huyasamehe, huwa hapatilizi. Lakini yale machache tunayoyaona katika maharibiko na matatizo na mabalaa ni kwa sababu ya tunayoyachuma wenyewe. Na baada ya hapo Allah tayari kesha samehe mengi yamepita, kashayasamehe. Lakini laiti asingekuwa Allah anasamehe, basi huu ulimwengu na ulimwengu usingekuwepo, na walimwengu tusingekuwepo sote sasa hivi. Inna rahmati wasi'at kulla shay, inna rahmati wasi'at kulla shay, rehma za Allah zimetangulia kila kitu. Kila kitu kinaongozwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rehma zangu zimeitangulia ghadhabu yangu. Laiti Allah ghadhabu zake zingekuwa ziko mbele kuliko rehma zake, basi pasingekuwa na ulimwengu wala walimwengu sasa hivi. Kwa namna ambavyo binadamu tunafanya dhambi na tunamuasi Mola wetu mlezi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wama asabakum min musibatin, hakuna msiba wowote unaokupateni isipokuwa fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya machumo ya mikono yenu. Wayafu an kathir, na mengi mnayoyafanya Allah huyasamehe. Suratu Shura aya nambari 30. Waqala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na Ali bin Abi Talib khalifa wa nne wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema radiyallahu anhu, la yarjuwanna abdun illa rabbahu, asitarajie mja kumtarajia kiumbe yoyote isipokuwa Mola wake. Usiweke matarajio yako ya moja kwa moja ya kutatuliwa matatizo yako, kuondolewa maradhi yako, kutatuliwa shida zako, kufikishwa katika ile sehemu ambayo unaitarajia yenye mafanikio na itakayokufanya wewe uwe ni mwenye kusalimika. Usimtarajie yoyote zaidi ya Mola wako. La yarjuwanna abdun illa rabbahu, asimtarajie kiumbe yoyote yule isipokuwa Mola wake. Wala yakhafanna illa dhanbahu, na asiogope isipokuwa dhambi zake. Kama kuna kitu ndugu zangu ni cha kukiogopa na kututia hofu nyoyoni mwetu ni dhambi tunazozikosea, tunazozifanya, tunazomkosea Mola wetu. Kwa sababu dhambi tunazozifanya endapo hazikufutwa, basi hizi zitatuweka mashakani sisi, zitatuweka kwenye matatizo, zitatuweka kwenye balaa lenye mwanzo ambalo mwisho wake Allahu a'lam. Sasa kama kuna kitu cha kukiogopea, basi tuogope dhambi zetu ndugu zangu. Na maana ya kuogopa dhambi ni kwamba kama uliwahi kufanya dhambi fulani, basi itake msamaha, itakie msamaha kwa Allah na ujizuie na dhambi nyingine zilizobakia. Huku ndio kuogopa dhambi. Sio kuogopa dhambi ukawa unaogopa tu, mimi naogopa kweli dhambi zangu mimi, lakini unaonekana katika shari zote wewe uko mbele. Fitna, mipasuko katika safu za Waislamu, wewe uko mbele. Na yale yote yasiyotakikana kufanywa na Waislamu, wewe hujichungi na mambo hayo. Wewe si kweli huogopi dhambi, bali wewe ni mpenzi wa dhambi. Kwa hiyo la yakhafanna abdun illa rabbahu, asiogope mja isipokuwa amuogope Mola wake. La yarjuwanna abdun illa rabbahu, asimtarajie yoyote isipokuwa Mola wake. Mja amtarajie Mola wake tu. Wala yakhafanna illa dhanbahu, na asiogopee isipokuwa dhambi zake. Athari hii akhrajahu Abu Nuaim fi al-Hilya, juzuu ya kwanza, hadithi nambari 75. Waqala Shaykhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'i al-Fatawa, juzuu ya 8 ukurasa nambari 161, wa huwa min ahsanil kalami. Haya maneno ya Ali bin Abi Talib Shaykhul Islami anasema ni katika maneno mazuri mno, wa ablaghihi, na ni katika maneno yaliyokuja na balagha, ujumbe uliofika mbali, ujumbe wenye mazingatio kwa wenye kutaka kuzingatia. Wa atamihi, na ni katika maneno yaliyokuja na maana iliyokamilika. Fattaqullaha ibadallah, basi muogopeni Allah enyi waja wa Allah. Wa aqli'u 'ani dhunubi wal ma'asi, na mjing'oe mizizi na shina lake, shina na mizizi yake kutoka katika maasi yote. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba ya kweli ndugu zangu Waislamu, tubieni kwa Allah toba ya kweli, na msifanye maskhara ndugu zangu katika dhambi zote. Dhambi ambazo tuko nazo, basi ni wajibu wetu kutubia kwa Allah toba ya kweli. Qala alulamau, wanawavyuoni wanasema at-taubatu wajibun min kulli dhanbin, kutubia Muislamu ni wajibu kwa dhambi yoyote anayoifanya. Na vile vile kutubia kwa mwanadamu dhambi yoyote aliyonayo ni wajibu. Ikiwa wewe ni Muislamu, dhambi unazofanya taka toba kwa Allah, na ikiwa sio Muislamu, tubia kwa Allah kwa kuacha kufuru na shirki. Rudi kwa Allah kwa kukaa na kusimama katika Uislamu sawa sawa. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, ikiwa maasi yako baina ya Allah na mja, la tataallaqu bihaqqi adamiyyin, haifungamani na haki za binadamu, falaha thalathatu shurut, dhambi hiyo ina sharti tatu. Ili ifutwe ni lazima zipatikane shuruti tatu.
Wanne. Sharti ya kwanza ni ikhlas, utubie kwa Allah kwa ikhlas, usifanye kwa ajili ya riaa na kwa ajili ya kutaka kitu fulani kwa binadamu wenzako wakuone, kama wanavyofanya uhuni huo au walivyofanya uhuni huo baadhi ya wale watu waovu. Mnawafahamu nyinyi, waliingia na kuzama katika maovu, alafu baadaye wakaja kudhihirisha kutubia, kwenda na kurudi, wamerudi tena kule kule kwenye uovu tena na inadi na kibri juu. Mnawafahamu, sina haja ya kuwatajia majina, ni wana miziki. Ufanye toba yako kwa ajili ya Allah kwa ikhlas. Na sharti ya pili, an yuqlia anil ma'siyati, ajing'oe mtu, ajitoe na ajiondoshe moja kwa moja kwenye yale maasi na dhambi anayoifanya. Na sharti ya tatu, an yandama ala fi'liha, ajutie majuto ya kweli kweli, hasa yatakayomkosesha furaha muda ule ambao wanajuta na kumwaga machozi yake, ajute juu ya kufanya na kuitenda dhambi ile. Na sharti ya nne, an ya'zima alla yauda ilaiha abada, aazimie ya kwamba hatarudi na kuifanya dhambi ile milele mpaka atatoka roho yake siku ambayo Allah ataihitaji roho yake, hatoirejea tena na kuifanya dhambi ile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, an ya'zima alla yauda ilaiha abada, aazimie sharti ya nne kwamba hatarudia kuifanya dhambi ile milele. Fa in fuqida ahadu athalathati au al-arba'ati lam tasihha taubatuhu, ikikosekana moja katika hizi sharti nne au tatu, hizi sharti tatu au nne, basi toba yake mtu haitakubalika. Sharti yake nani? Toba yake mtu haitakubalika. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu kutubie katika maasi tunayoyafanya na kurudi kwa Allah Azza wa Jalla bila kuangalia tumefanya kitu gani na kitu gani na kitu gani katika yale mema tuliyofanya. Mema uliyoyafanya usiyazingatie, angalia dhambi uliyoifanya. Yaani mema uliyoyafanya wewe hisi kama kwamba hujafanya kitu, lakini hizi dhambi ulizozifanya una uwajibu wa kurudi kwa Allah na kutubia toba ya kweli. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba ya kweli, na toba ya kweli ni ile ambayo zimekamilika sharti nne hizi ambazo tumezitaja. Lakini pia itakapokuwa dhambi aliyoifanya mtu ina mafungamano na binadamu wenziwe, inaongezeka sharti ya tano. Ni lazima wewe uende ukamtake radhi yule ambaye umemfanyia dhambi ile, kama ni masala ya heshima na mambo ya kusingizia, na kama ulimuibia au ulimchukulia kitu chake au ulimnyang'anya, basi uende ukamtake radhi kwa kumrejeshea, umrejeshee na umtake radhi. Zikikamilika sharti hizi tano, basi utasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ladhati dhunubi wal maasi, hakika ladha ya madhambi na maasi mbalimbali, la tuqaranu bima fiha min al-alami wal mafasidi albatta, hayawezi kulinganishwa yakawa sawa sawa. Yale mazuri mtu anayoyapata kwenye dhambi, anahisi mtu anapata mambo mazuri, anapata ladha. Ile ladha anayoipata hailinganishwi, hata ukilinganisha haiwezi kulingana ikawa sawasawa na yale maumivu na maharibiko yanayopatikana kwenye dhambi hata siku moja. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ladhatu dhambi sari'atul inqidai, Ladha ya dhambi, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu kuna watu pale wanapotenda dhambi huhisi ladha kubwa na huhisi fakhri, wanahisi kuenjoy na kufaidi maisha. Sasa hii ladha inayopatikana kwenye dhambi, dhambi aina yoyote, kuanzia zinaa, liwat, kuiba, kufitinisha, kuchonganisha, kudhalilisha watu na kufanya lolote katika dhambi unalolijua hili ni dhambi. Kuna watu huhisi furaha na faraja anapomfitinisha mtu, halafu akakaa akamuona anadhalilika ule mtu. Anapozini, anapofanya liwat, anapofanya lile na lile, huhisi fakhri katika nafsi yake, humdanganya hivyo mawazo yake. Sasa ibadallah, enyi waja wa Allah, ladhatu dhambi sari'atu linqidai, ladha ya dhambi inaondoka haraka sana. Hata kama utawafitinisha Waislamu, utawachonganisha Waislamu, utafanya la kufanya, ladha yake hata kama utalipwa ni muda mfupi, kile ulicholipwa utakitumia, halafu kitaisha na wewe mwenyewe utaisha. Nini matokeo sasa baada ya kuisha wewe na kile ulichokitumia? Hebu tafakari vizuri, Muislamu mwenye akili timamu. Ladhatu dhambi sari'atu linqidai, ladha ya dhambi inamaliza haraka. Wa uqubatuhu wa alamuhu, na adhabu yake, mwisho wake na maumivu yake. Yani mwisho wa dhambi na kilipo cha dhambi, adhabu ya dhambi na maumivu yake, adhaafu dhalik, ni yenye kuongezeka na kuongezeka, ni kubwa zaidi kuliko ile ladha uliyoipata mara moja. Lifahamu vizuri hilo. Qala Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma anasema, fasabru ala al-ma'siyati, mtu kufanya subra akavumilia katika dhambi na akafanya juhudi ya kuziendea dhambi, hata kama ndani yake kuna vikwazo, akakubali kupambana na vikwazo vile, lakini dhambi aliyoikusudia kuitenda ahakikishe ameitenda. Sasa subra hii alionayo mtu kwenye dhambi, ahwanu min as-sabri ala adhabillah, ni nyepesi mno, si lolote si chochote kuliko subra ambayo mtu anatarajia labda anaweza kuivumilia kwenye adhabu za Allah. Si kweli. Subra katika dhambi ni nyepesi kuliko subra kwenye adhabu za Allah. Subra kwenye maasi utavumilia wewe, lakini subra kwenye adhabu za Allah huwezi kuvumilia, utaangamia. Faruba shahwati sa'atin, huenda ule utamu ulioupata na ladha uliyoipata na kuenjoy ulikokupata kwa muda mdogo, aurathat huznan tawilan, huenda ladha uliyoipata kwa muda mchache wewe ikarithisha kwako huzni ya muda mrefu, huzni ya milele. Katika hapa ndugu zangu, na kuombeni tuweni makini sana. Ulimwengu sasa hivi unavyopelekwa, tumefudikizwa. Ile imani na mwongozo wa ustaarabu wa Uislamu leo umefanywa ni ushamba na ujinga na kuchelewa, ukaa nyuma sana. Na ule uovu ufasik, mambo yaliyokuwa hayaeleweki waliokuja nayo makufar na mafusaq, leo tunaaminishwa na tunalazimishwa kuamini kwamba ule ndiyo ustaarabu na ndiyo kwenda na wakati, ndiyo ujanja. Ndugu zangu Waislamu, maisha hayana dhamana, maisha hayana dhamana. Sasa imekuwa humjui shekhe, humjui imamu, humjui maamuma, humjui mtawala, humjui anayetawaliwa. Tunapokwenda sasa ni kuogelea kwenye dhambi tu. Wenye mamlaka wanaandika vibali, wanatoa vibali kuyaruhusu maasi yaendelee, na wallahi alazim, hii ni dhima juu yao. Na tukizungumza watawala, ni mtu yeyote mwenye nafasi ya kuongoza sehemu. Kwa hiyo utajaza wewe, utakisia wewe, ni nani na nani na nani na nani anaingia hapa, hilo jawabu utajaza wewe.
Lakini leo maasi yanapewa vibali, watu wanaotembea uchi wanalindwa, watu wanaopotosha maadili ya Uislamu wanalindwa na kupewa amani na kupewa nguvu ya kuendelea kuharibu. Watu wanaoivuruga dini wanapewa nguvu na watu wenye kuisimamia dini wanadhibitiwa. Muislamu, vovote ulivyo, jiangalie wewe huhusiki katika hilo. Ipekue nafsi yako, wewe unajijua wewe huhusiki katika haya niliyoyataja mimi. Usije ukasingizia ndio maisha, niko kibaruani mimi. Wallahi alazim, kibarua chako unabakia nacho hapa hapa, kinaishia hapa hapa. Huyo aliyekupa kibarua siku ya kufa hata kusaidia chochote. Na ukifika mbele ya Allah, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba taqatta'at bihim al'asbab. Ikumbuke hii siku, wale unaowafuata na kuwatii wanakuamrisha maovu unayafanya, siku ambayo watajitenga na wewe na watakukana. Na vile visingizio ulivyokuwa navyo duniani, ulikuwa na falsafa na nahau nyingi sana, umestaarabika, umeerevuka, unajua kusema wewe, unayajua maisha. Wakati huu yatakuwa amekatika, ni wewe na dhambi ulizokuwa nazo. Dhambi ulizofanya utawajibika sasa. Aliyekutuma, aliyekuwa akikulipa mshahara, hana habari na wewe na atakukana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turudini tuangalie tulikopita, tulikotoka, tulipo na tunakwenda wapi. Ni wajibu wa kila Muislamu kuihimiza nafsi yake kutoka katika dhambi na kusimama katika taa na kujihimiza katika khairati mbalimbali na taa mbalimbali na kuilea familia yake na jamii yake katika hilo. Na yule aliyekuwa na nafasi ya juu, basi atumie nafasi ile kuwasaidia wale walio chini kutoka katika dhambi. Wewe usiwe daraja la watu kuvuka kwenda kwenye moto, na wewe utakuwa umeshiriki dhambi. Ndugu zangu, hazina mwisho mwema. Tutubie, tutake msaada wa Allah kwa kutubia dhambi zetu na kutaka msamaha wake. Akhrajahu Ibn al-Mubarak fi Zuhdi, hadithi nambari 850. Ibadallah, innama fi dhunubi wal maasi, hakika yale yanayopatikana katika dhambi na maasi mbalimbali, min alladhati wan naaim, katika ladha, mambo ya kuenjoy na fakhri anayoipata na starehe ya maisha ambayo anadanganyika na kuona kwamba ni starehe. Innama fi dhunubi wal maasi min alladhati wan naaim, hakika yale yanayopatikana katika dhambi na maasi katika mambo ya neema na ladha mbalimbali, kuenjoy yanakokuhisi mtu. Mfano wake kama huwa fi taami shahiyi almasmum, ni mfano wa chakula kitamu kilichotiwa sumu, chakula ambacho ukila hutamani kumaliza. Akili yako inahisi furaha, mdomo wako na ulimi wako unahisi furaha, mwili wako, mkono wako unahisi furaha, yaani mwili mzima wewe unajihisi kweli hapa mimi nakula, hutamani umalize. Chakula hichi kilichokuwa kina utamu huu, lakini ndani yake kina sumu. Laisa fauka dhalika wala ziada, hakuna maisha kuendelea baada ya hapo, wala hakuna ziada yoyote ile. Fahuwa mathalun mutabiqun lihaqiqati ma yudrikuhu al-insanu biladhati al-ma'siyah, huu ni mfano uliokuwa uko sambamba kabisa na unaendana kabisa na ule uhakika wa yale yanayoyadiriki na kuyapata mwanadamu katika ladha ya dhambi, ladha ya maasi. Maana yake ni ladha ya kudanganya, ni ladha potofu, ni ladha isiyokuwa na uhakika. Pima mwenyewe, ulizini wewe na mwanamke mmoja mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, wawili, watatu, wanne, watano, sita, 20, 100, 200, 1000. Hebu niambie ni faida gani umekuwa nayo imebakia na wewe sasa hivi? Uliwafitinisha Waislamu, uliwagombanisha, ulifanya ya kufanya. Hebu jipime ujiangalie, kuna faida gani unafaidika nayo sasa hivi? Halafu si sasa hivi tu, na baada ya kufa itakusaidia nini hiyo faida uliohisi ni faida kwako na ladha uliyoipata?
Bila shaka utakuta ni ladha ya kudanganya. Taamun shahiyun masmumun, chakula kitamu lakini kimetiwa sumu. Yuqibu maradan au mauta, mwisho wake kitakuachia maradhi mabaya yatakayo maradhi mabaya ambayo yatagharimu afya yako, au kifo moja kwa moja ambacho kitagharimu uhai wako moja kwa moja. Huu ndio uhakika ndugu zangu wa dhambi ambazo tunazifanya. Kwa hivyo tunahusiana kwa ajili ya Allah na kunasihiana ndugu zangu Waislamu. Kila mtenda dhambi anayejua mwenyewe nafsi yake atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na asiendelee na asiwe na matarajio kwamba siku zipo nitatubia. Tubie kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nafasi hii ambayo uko nayo, na tufahamu ile ladha unayoipata kwenye dhambi ni mfano wa chakula kilichotiwa sumu. Chakula kitamu lakini kina sumu ndani yake. Utakapokula wewe mawili yatakupata, au yatakupata yote mawili. Aidha utaumwa sana, baadaye utapona, au utaumwa sana au utakufa moja kwa moja. Au wakati mwingine huumi, umekula chakula kitamu chenye sumu, utakufa hapo hapo. Hakuna faida itakayoendelea baada yako, baada ya wewe kufanya hivyo. Turudini kwa Allah ndugu zangu Waislamu. Ulimwengu unapopelekwa unapelekwa kwa mkono wa kushoto. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mafundisho yake alikuja na kutupeleka upande wa kulia. Turudi upande wa kulia na tusiende tena upande wa kushoto, na tuitie X njia hii ya upande wa kushoto kuona kwamba hii ni njia mbaya, haina mwisho mwema. Fikirieni nyinyi ni vijana wangapi walikuwa na afya shababi kabisa, madhubuti kabisa, walidanganywa na uhai, dhambi wamekwenda wamelewa na ile ladha ya kudanganya. Mwisho wa siku watu wanakufa kwenye dhambi. Mwisho wa siku mtu anakwenda na mambo yake vizuri kabisa, anadondoka tu, mshipa kidogo unamshika, anadondoka, kwa heri, tunakwenda kumfukia. Elewa kama lilivyomtokea mwenzio hilo, ndugu yako, mama yako, mke wako, kaka yako, jirani yako, rafiki yako, kama lilivyomtokea hilo, na wewe linaweza kukutokea muda wowote ule. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'alla sa'ata al-ijaba. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdi shababana, Allahumma hdi shababana, Allahumma hdi shababana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله, enyi waja wa Allah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, hakika Allah anaamrisha uadilifu tufanye na tufanyiane mema, tusifanyiane ubaya, tusifanyiane uhasidi, tusifanyiane ukatili, tusifanyiane fitna, tukarejeshana nyuma Waislamu kwa Waislamu. Na anaamrisha Allah tukae na familia zetu vizuri. Wayanha anil fahshai wal munkar wal baghi, na Allah anakataza tusifanye mambo machafu, tusifanye mambo maovu, na tusifanyeni jeuri na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, anakuwaidhini Allah kwa sababu nyinyi ni binadamu, mna akili, mtumie akili zenu kuyatafakari haya. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.